Kwa kuanzia huko mkoani Mtwara ambapo baadhi ya wa viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika na wakulima wa korosho wa kata ya Naliendele wilayani Mtwara wamepongeza serikali kwa uamuzi wake wa kurejesha fedha za wakulima shilingi bilioni 8.8 ambazo walidhulumiwa kupitia vyama vya ushirika.
Baadhi ya wakulima wamesema pamoja na serikali kurudisha kiasi hicho cha fedha, lakini wameomba fedha hizo ziwafikie wakulima wenyewe tena kwa wakati kama ilivyokusudiwa ili ziwasaidie katika kipindi cha maandalizi ya msimu mpya wa kilimo. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo.
Hawa ni baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika na wakulima wa korosho kutoka kata ya Naliendele ambao wameishukuru serikali kwa kurudisha kiasi kikubwa cha fedha za wakulima.
Kiukweli ni jambo zuri ambalo limefanyika kwa upande wa serikali kuhakikisha haki ya mkulima inarudi. Hilo ni jambo zuri, kwanza nipongeze kwa hilo. Lakini pia lisiishie hapo, kuna kurudi mikononi mwa serikali lakini ikawa haijafika kwa mkulima. Ihakikishe hiyo pesa inafika kwa mkulima.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anahakikisha kwamba pesa zote sio za wakulima tu, lakini pesa zozote zinaelekezwa kwenye maeneo husika mahususi na si vinginevyo.
Naishukuru sana serikali kuu kufuatilia hili swala kwa wakulima, kwa sababu hakuna watu wanaoumia nchi hii kama ni wakulima.
Pamoja na pongezi hizo, wakatoa ombi lao.
Naiomba serikali kwanza watambue kulima kusiwe kama kitu fulani, yani cha mbali, waite kazi kama kazi zingine.
Na hata hii TAKUKURU inayo isimamie mapema kabla bado tatizo halijatokea, yani wasisimamie kabla tatizo wakati limetokea, yani kabla bado wasimamie habari za wakulima, kwa sababu wakulima sisi ukiangalia asilimia 70 tunainua nchi vile vile.
Hapo jana Rais Dr. John Magufuli wakati akipokea ripoti ya CAG aliipongeza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU kwa kuokoa kiasi hicho cha fedha za wakulima ambazo ziliibiwa kupitia vyama vya ushirika vya wakulima hapa nchini. Maritina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Nam, hayo ni ya huko Mtwara, na sasa tuelekee Morogoro ambapo agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuitaka halmashauri ya Kilosa kujenga jengo la upasuaji katika kituo cha afya cha Magubike ndani ya miezi miwili tayari limekwisha anza katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Mwandishi wetu kutoka Morogoro ana maelezo zaidi.
Ujenzi wa jengo la upasuaji katika kituo cha afya cha Magubike wilayani Kilosa.
Niliahidi kwamba ujenzi huu nitaukamilisha katika kipindi cha miezi miwili. Kwa hiyo kama mnavyoona jengo linaendelea kujengwa. Tumekwenda kukaa ndani ya halmashauri na kuweza kubana baadhi ya matumizi. Jengo hili kwa ukubwa wake litakwenda kugharimu karibia milioni 100, na tayari mpaka sasa hivi tumeshahamishia fedha kwenye akaunti ya kijiji cha Magubike milioni 40.
Kazi inaenda vizuri kwa ujumla, changamoto ni ndogo ndogo, lakini hazituzuii kuendelea na kazi yetu. Maji yanapatikana, wananchi wanajitolea, wanaleta maji, wanasogeza mchanga.
Changamoto za kituo hicho zinabainishwa.
Changamoto kubwa ni kwamba kwanza upatikanaji wa dawa, na mara ya mwisho sisi tumepata dawa kutoka mwezi wa 9 mwaka uliopita. Na nyingine, changamoto nyingine ni upungufu wa wafanyakazi.
Wananchi nao wanaona mradi huo kama mkombozi.
Kana kwa jengo hili tulikuwa na adha kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunatumia safari ndefu kufuata kijiji cha jirani cha Berega. Kwa hiyo kujengwa kwa jengo hili kidogo tutakuwa tumeondokana na adha hiyo, hivyo mambo naona yatakuwa vizuri.
Tulikuwa tunapata kwa kweli adha kubwa, maana akipatikana hapa mzazi unaambiwa uende Berega au sijui Dumila Morogoro. Kwa kweli na sisi tukiwa ni wakulima ni shida, lakini tumefurahi sana.
Kukamilika kwa mradi huo kutawanufaisha wananchi wapatao 75,000 wa kata za Mamboya, Berega, Maguha na Magubike. Toka wilayani Kilosa, mimi ni Plaxeda Mtani, TBC.
Ujenzi wa jengo la ofisi za makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dodoma umekamilika kwa asilimia 73.
Ujenzi wa jengo hilo unahusisha majengo matatu likiwemo ghala la kuhifadhi vifaa vitakavyotumika katika uchaguzi, jengo la kutangazia matokeo na jengo la ofisi za tume kwa ajili ya watumishi na watendaji wengine. Tupate maelezo zaidi kutoka Dodoma.
Kazi lazima iendelee kufanyika na uchaguzi tutafanya tu.
Wako wengine wanafikiri nitaahirisha. Nani anataka akae kwenye maofisi haya muda wote huu?
Siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kusema uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika baadaye mwaka huu uko pale pale, viongozi waandamizi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC wamekagua kazi ya ujenzi wa ofisi za makao makuu ya tume hiyo jijini Dodoma. Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dr. Wilson Mahera amesema mkataba baina ya NEC na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT uliosainiwa mwezi Disemba mwaka 2019 unamtaka mkandarasi huyo hadi kufika Aprili 30 mwaka huu awe amekamilisha ujenzi.
Kwa ajili ya fensi, lakini hapo nyuma ipo karakana kwa ajili ya kutengeneza madirisha haya. Kwa hiyo vyote vipo vinaendelea, na tunaamini itakapofika kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 4 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Akizungumza baada ya kukagua ujenzi huo, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage, pamoja na kuipongeza SUMA JKT kwa hatua iliyofikia, amewataka kukamilisha ujenzi kama ilivyopangwa ili shughuli zote zitakazohusisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu zifanyike katika majengo hayo.
Tumeridhishwa na kasi, weledi, nidhamu inayoonyeshwa na wapiganaji walioko katika sehemu hii ya utekelezaji wa mradi huu muhimu, na tuna uhakika kwa spidi hii, kama hakutajitokeza changamoto yoyote, bila shaka mradi huu utakamilishwa kwa wakati.
Tunakuahidi kwamba mradi huu wa ujenzi wa ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi utatekelezwa kwa kiwango na ubora stahiki kama ilivyokusudiwa na utakamilika kwa wakati uliopangwa.
Awali ujenzi wa majengo hayo ulitarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka 2018 chini ya aliyekuwa mkandarasi wa awali wa wakala wa majengo nchini TBA kabla ya kazi ya ujenzi kukabidhiwa kwa SUMA JKT. Dorini Mlai, TBC.
Na tujiunge sasa na mwandishi wetu wa Mara mwenye taarifa isemayo mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ameagiza taasisi zinazotoa mikopo kwa watumishi mkoani humo kuzingatia sheria na taratibu za mikopo ili kuepuka udanganyifu kwa wateja wao.
Mkuu huyo wa mkoa wa Mara ametoa rai hiyo wakati akipokea taarifa ya makusanyo ya fedha zaidi ya shilingi milioni 80 kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo ambazo zilizidishwa kinyume na utaratibu wa baadhi ya watu. Mwandishi wetu Upendo Mwakembe anatuarifu zaidi.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mara imekabidhi zaidi ya shilingi milioni 80 kwa wastaafu wawili ambao walikopa pesa kutoka kwa wakopeshaji umiza pamoja na nyumba aliyokuwa amenyang'anywa mmoja wa wastaafu hao baada ya kukopa kiasi cha shilingi milioni 3 na kutakiwa kulipa milioni 27 ndani ya mwaka mmoja.
Lengo la mkopeshaji huyu ilikuwa amelenga kuchukua nyumba ya mama huyu. Mama huyu ni mstaafu, ni mjane, ana wajukuu zake. Sisi baada ya kupata taarifa tumefanyia kazi, tumefanikiwa kurejesha nyumba hiyo kwa mama huyu.
Kisha wastaafu hao wakapata fursa ya kuelezea namna walivyokutana na mikasa hiyo.
Kunusuru hali zao ikabidi nikope 8,900,000. Sasa wakati hundi yangu imekuja, wale mabwana niliwakuta wameshafika ofisini, chukua hundi wakaigrab benki, nikamkabidhi tela, tela akaingiza hela, na ndani ya muda mfupi kabisa hela ikawa imeshatoka, wakachukua hela yao milioni 89.
Mimi kwa serikali natoa shukurani kubwa sana sana, kuanzia jana waliporudisha nyumba yangu iliyokuwa inataka kuchukuliwa na mdeni mmoja.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima anasikitishwa na kitendo cha baadhi ya watumishi wa mabenki kuwa sehemu ya uhalifu huo.
Kuna mtandao wa wakopeshaji na watumishi ndani ya serikali mpaka watumishi kwenye vyombo vya usalama. Wanapofika sehemu wanajaribu kumnunua. Sasa mimi nasema kwa sababu humu ndani leo tumekuja kuitana kwa ajili ya kikao cha mkoa cha corona, lakini wakurugenzi wangu na madasi na wakuu wa wilaya wote nimewaita na watendaji wa halmashauri. Nyinyi ndio wenye kumiliki hao walimu wanaopigwa. Mnaruhusu vipi mwalimu anakaa miaka 40 anatoi, alafu anafika dakika ya mwisho anapigwa miezi 6 bado?
Pendo Mwakembe, TBC Mara.
Balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki ametoa wito kwa wanafunzi na raia wa Tanzania wenye visa na hati za ukazi za kuishi nchini China kutorejea katika nchi hiyo hadi hapo itakapotangazwa taratibu rasmi ya kuwaruhusu kurejea nchini humo.
Balozi Kairuki ametoa wito huo baada ya serikali ya China kutangaza kusitisha kwa muda uingiaji wa raia wa kigeni nchini humo kuanzia kesho Machi 28 mwaka huu, ikiwa ni hatua ya serikali ya China kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya korona.
Mtu yeyote ambaye ana visa ya kuja China au mtu yeyote ambaye ana hati ya ukazi resident permit ya China hatoruhusiwa kuingia ndani ya nchi hadi hapo itakapotangazwa tena. Uamuzi huu ni sehemu ya hatua ambazo wanachukua kudhibiti kuingia kwa maambukizi ya COVID-19 ndani ya China. Hii ni hatua ya muda mfupi, na mara baada hali itakapoboreka wataifuta na watu wataruhusiwa kurejea tena. Sasa nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, hususan wanafunzi, maanake wanafunzi wengi wana hati za ukazi, wasirejee China kama hawapo hapa ndani ya China hivi sasa.
Tugeukie katika taarifa za uhalifu ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili wakazi wa Tabata kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusu ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema watu ambao walikuwa ndani ya usafiri wa umma walikamatwa baada ya abiria wenzao kutoa taarifa polisi kuhusu taarifa za uongo zilizotolewa na watu hao waliokuwa katika daladala inayofanya safari zake kati ya Tabata na hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusiana na ugonjwa COVID-19 au COVID-19 maarufu kama corona. Watuhumiwa hao wa kwanza ni Boniface Elias Mwita, umri wake ni miaka 29, mkazi wa Tabata, na wa pili ni Rosemary Elias Mwita, mke wa mshtakiwa wa kwanza, umri wake miaka 41, naye ni mkazi wa Tabata.
Pia amesema jeshi hilo linawashikilia watu watano kwa tuhuma za kufanya uhalifu kwa kutumia silaha za jadi katika eneo la Tegeta pamoja na kukamata mali mbalimbali zilizoibwa.
Ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Juma John mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Bunju A. Wa pili ni Jafet Charles, umri wake ni miaka 25, yeye ni mkazi wa Chanika. Wa tatu ni Victor William mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Chanika. Wa nne ni Joseph Charles, umri wake miaka 28, yeye ni mkazi wa Mbezi Juu. Na watano ni Anthony Christian, umri wake miaka 40, yeye ni mkazi wa Temeke.
Viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu kutoka taasisi ya Tharamathul Kadiria Thania mjini Singida wamepongeza serikali kwa hatua za haraka zilizochukua na inazoendelea kuchukua za kudhibiti kuenea na kusambaa kwa virusi vya korona.
Waumini hao wametoa pongezi hizo katika swala ya Ijumaa na kuishauri serikali kuchukua hatua dhidi ya watu wanaofanya mzaha pamoja na kutoa taarifa za uzushi katika mitandao ya kijamii. Mwandishi wetu Leonard Manga ana maelezo zaidi kutoka Singida.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wamekutana katika swala ya Ijumaa katika msikiti wa Muhajirina wa mjini Singida. Katika ibada hiyo, viongozi wa dini hiyo ya Kiislamu toka taasisi ya Tamratul Kadria wakawataka Waislamu kuunga mkono hatua zinazochukuliwa na serikali kupambana na virusi hivyo vya korona.
Watukufu Waislamu, tusifanye mchezo na janga hili. Baadhi ya watu sasa hivi bado wanasalimiana kwa kupeana mikono, bado wanasalimiana kwa kupeana mikono. Wenzetu huko tayari wanakimbiana.
Tumejaa tunatafuta riziki. Wallahi ni gonjwa baya hili. Shekhe amesema kweli Sultani, hili gonjwa lisiingie kwetu, shekhe utakwenda.
Lakini pia wameomba Watanzania wote kwa ujumla kuungana na serikali kwa hali na mali kusaidia watu wenye uhitaji wa vifaa vya kudhibiti virusi hivyo vya korona, pamoja na kukemea watu wanaofanya mzaha kupitia mitandao.
Kila ukiingia kwenye mtandao utakuta vijana wanafanya mchezo. Hii ni istizai, na istizai hii hatuna tunamfanyia istizai Bali isipokuwa tunamfanyia istihzai Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya waumini waliohudhuria swala hiyo ya Ijumaa wameunga mkono viongozi wao wa dini pamoja na kuitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya watu wanaokiuka maagizo halali yanayotolewa na viongozi wakuu wa
Watu wanapotosha watu, wanawagea watu taharuki. Mimi nadhani kama serikali pia ili lingeangalia.
Tuweze kutii maagizo ya viongozi wetu walio na mamlaka ya juu.
Na lingine, wadhibitiwe wale ambao tayari wanakuwa wanatoa elimu za udanganya, kama serikali ambayo inatoa maagizo sahihi alafu kisha inatokea watu wengine wanapotosha yale maagizo sahihi yaliyotolewa serikali.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Arusha kimewapokea madiwani wawili waliokuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao hivi karibuni waliamua kujiunga na CCM.
Madiwani hao kutoka kata za Ngarenaro na Sakina wameahidi kutoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi ili kuleta maendeleo kwa wananchi katika jiji la Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na maelezo zaidi kutoka Arusha.
Mimi binafsi kwa ridhaa yangu mwenyewe nikaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Nadhani CCM sasa ni sehemu salama kuliko sehemu nyingine yote.
Madiwani hao wametoa ahadi kwa Chama cha Mapinduzi.
Naombeni niwahakikishieni nitakuwa mzalendo, mchapakazi, imara, mwenye msimamo, lakini kazi kubwa ni kuirejesha jimbo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nitatoa ushirikiano pale unapohitajika na nitaheshimu taratibu za chama.
Lakini nini malengo ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi?
Tulichokuwa tunalilia kimepatikana. Leo ukienda mashuleni elimu ni bure. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu. Ukienda vituo vya afya madawa yanapatikana. Nilikokuwa nafanya nini? Nadhani nimekuja sehemu sahihi.
Tumejiunga Chama cha Mapinduzi ili tufanye kazi. Tunaunga mkono kazi, tunaunga mkono maendeleo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Arusha, Joseph Masawe, ameahidi kutoa ushirikiano kwa madiwani hao.
Tuko na nyie pamoja na tutaendelea kuwapa ushirikiano, na niwaombe hata kata mnazotoka tuhakikishe kwamba wanawapa ushirikiano kama wana CCM wengine walivyo.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Tugeukie katika taarifa za mahakamani ambapo watu watano raia wa Vietnam akiwamo mkurugenzi wa kampuni ya Viettel Tanzania PLC Son An Nguyen wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashitaka 10 likiwemo la kuisababishia mamlaka mawasiliano Tanzania TCRA hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 75.
Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Nguyen Bin Min, Hamin Tuan, Vo Van Tiep, Nguyen Tan Gong na kampuni ya Viettel Tanzania PLC. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 28 ya mwaka 2020 imesomwa na waendesha mashtaka wa serikali mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba. Akiwasomea washtakiwa hao mashtaka yanayowakabili, wakili wa serikali mkuu Monica Mbogo amedai kuwa washtakiwa hao walitenda makosa hayo kati ya Juni 8, 2017 na Machi 26, 2020 maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Wakili Mbogo amedai kuwa kati ya Juni 8, 2017 na Machi 26 mwaka huu maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi, washtakiwa hao kwa pamoja walitumia masafa ya redio bila kuwa na kibali cha kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika shtaka lingine la ukwepaji kodi, washtakiwa hao wanadaiwa kukwepa kulipa kodi kwa Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA kwa kutumia mitambo ya masafa ya kimataifa bila kuwa na kibali maalum na kuisababishia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hasara ya bilioni 75. Aidha, kampuni ya Viettel Tanzania inadaiwa kati ya Julai 7, 2016 na Machi 26 mwaka huu ilitakatisha fedha zaidi ya shilingi bilioni 3. Baada ya maelezo hayo, upande wa mashtaka umeomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa madai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote. Hata hivyo, hakimu Thomas Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 9 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wamerudishwa mahabusu. Emmanuel Samuel, TBC.
Sawa sawa, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ya kugeukia kwenye miundombinu.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta ametoa agizo kwa wamiliki wa mabasi yanayofanya safari kati ya Bagamoyo na Tegeta Nyuki kutumia kituo cha mabasi cha Bunju Sokoni ambacho ni rasmi kwa shughuli za usafirishaji.
Katika ziara yake ya ukaguzi wa soko hilo, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa amebaini kuwa mabasi mengi hayaingii ndani ya eneo la soko na badala yake yanaegeshwa pembezoni mwa barabara. Tujiunge na Kulthum Ali kwa taarifa zaidi.
Wakati manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ikijipanga kuimarisha miundombinu ya soko la Bunju B, mstahiki meya wa manispaa hiyo Benjamin Sitta ametembelea soko hilo na kujionea utendaji kazi wake. Watumiaji wa soko hili wakazungumza.
Hakuna wateja kwa sababu vitu muhimu havipo.
Angalau gari za Bagamoyo zije ziishie hapa, mkusanyiko wa watu utakuwa ni mwingi.
Wasiwe wanaongea kimaneno tu, tunataka utendaji hasa uonekane.
Na hapa ni sehemu ya ukataji ushuru kwa mabasi yanayoingia sokoni.
Tunalipia shilingi 1060, sasa tujui tunachokilipia huko.
Kwa Mungu mnalipia nini?
Hatuelewi.
Stendi ambayo imesajiliwa ni stendi ambayo imefunguliwa, iko kihalali, ni ya serikali.
Kufuatia hali hii, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta akaweka bayana mikakati ya serikali ya kuimarisha masoko.
Soko hili linakuwa ni kitovu cha bidhaa zote zinazotoka mikoani, ili yale malori yawe yanaishia huku. Mkakati wa tatu ni kuhakikisha mabasi yale yanayotoka Bagamoyo na kwingine kote yanakuja kugeuzia hapa.
Soko hili la Bunju ambalo linakadiriwa kuwa na ukubwa usiopungua mita 9,400 zimewekezwa hapa kwa ajili ya shughuli za biashara, hali kadhalika na ukusanyaji wa mapato kwa serikali. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili la soko la Bunju jijini Dar es Salaam, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.
Shukrani sana Kulthum Ali kwa taarifa hiyo kutoka hapa jijini Dar es Salaam.